Mkuu wa Wilaya Kaskazini A Mheshimiwa Othman Ali Maulid akishirikiana na Baraza la Manispaa Wilaya ya Kaskazini A Unguja wametoa pole kwa wakaazi wa Tumbatu waliokumbwa na kadhia ya upepo mkali ulioathiri vyakula na makaazi. Aidha, Mheshimiwa Othman Ali Maulid amesema ya kwamba serikali ya Zanzibar kupitia Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi watahakikisha mfuko wa maafa unawafikia wakaazi wa Tumbatu waliokumbwa na kadhia hiyo.
Wakati tuko kwenye harakati zetu za kazi, tuko maeneo ya Fukuchani tunaelekea Nungwi, tukapata taarifa kwamba kuna upepo umezuka hafla na mvua inanyesha. Kwa hivyo mimi nilikuwa na mwenzangu afisa wangu, lakini nikamwambia tukatishe ziara tuje huku kwa sababu huku kuna wananchi wetu. Haya mengine kwa tutapanga, lakini jambo kama hili lazima tuje tuwafariji, tuwape pole, lakini pia tuwe pamoja kwenye jambo hili, kwa sababu tunaambiwa tunapotokea na jambo liwe la msiba, liwe la furaha, tuwe na pamoja, au liwe la hafla kama hii, lazima tuwe pamoja. Kwa serikali ya wilaya ya Kaskazini A pamoja na mkoa, lakini na serikali kuu kwa jumla, tuko pamoja nyie wananchi wa Tumbatu. Tumeanza maeneo ya Tumbatu Vivini kule kuna nyumba takriban 84 zimepata maafa, na kule Tumbatu mtakuja kuna nyumba takriban 15, lakini nyumba ambazo kwa sasa hivi tunazipitia ziliwezuka mapaa moja kwa moja nyumba 34, na nyingine zimepata athari ndogo ndogo na za kiasi. Lakini pia tumeambiwa kwa huku upande wa Jongowe msikiti wetu nao umepata athari kama ambavyo tunaiona. Kwa hiyo tukasema basi sisi leo tuvunje kazi zote tuje hapa tuwe pamoja nyinyi, na mjue kwamba serikali yenu iko pamoja na nyinyi na viongozi wenu niseme wanawapenda wote. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ana dharura kidogo, lakini ameleta mimi nimekuja, na kwa sababu ni wilaya yangu, lakini Mheshimiwa Rais naye anapenda watu wa Tumbatu wote, na nyinyi mnajua kama anakupenda Tumbatu, eh? Si mnaona mambo wanafanya. Kwa hiyo na hii taarifa zamfika mwenyewe, lakini mimi nimekuja kama mwakilishi ninosimamia eneo hili, basi nimesema nije wazee wangu niwape faraja kidogo, tuwe na subira kwa hili. Na nilikuwa najaribu kupiga simu kwa wadau wangu ambao wanaweza kutusaidia saidia baadhi ya mambo, basi tuangalie wapi watakuja. Lakini na mimi nimesema kwa hafla hii nimekuja na kamati yangu ya ulinzi salama pamoja na watu wa manispaa pamoja na mtu wetu wa maafa, huyu dada yangu mtu wa maafa. Yeye mambo yote ya maafa kwa wilaya hii yakitokea ndio anaratibu. Kwa tumeanza kushikiana na masheha na wajumbe wa kamati kuchukua tathmini ya maeneo yote haya watuletee, na tayari nishazungumza na mhusika mkuu wa maafa kule makao makuu, ofisi ya makamu wa pili, naye anasubiri taarifa zangu hizi nimpelekee, na leo nitampa hizi za awali baada ya kutoka hapa, lakini pia kwa sababu vyombo vipo vitatoa taarifa hii baadaye. Kesho tutakuwa na zoezi la kukaa katika maeneo yetu hayo tuone ni kwa kiasi gani huyu athari yake iko hivi iko hivi. Kijumla anasema nashukuru, tumshukuru Mungu kwamba hakuwa na maafa kwa binadamu. Nilipata changamoto moja, kuna eneo moja kuna mama pale, baada ya kutokea hili tatizo hili, ile kukimbia, akataka kukimbia kukwepa na bati hivi, alipata mshtuko kidogo, lakini nimeenda kumuona bado haliendelea vizuri. Na kwa nasema kwa wale ambao nyumba zao zimezuka mapaa, tumezungumza na majirani, wameweza kuwahifadhi wenzetu wale ili, na nashukuru watu wa Tumbatu kwa moyo wenu huu mliokuwa nao wa umoja na mshikamano, na naomba muendeleze kwa sababu hii ndio njia pekee ya kufikia katika maendeleo yetu. Kwa hivyo wale wengine tutaona namna gani tunaweza tukafanya kazi ili tukaona. Kwa hiyo mimi ninachosema ili hardboard likipata mvua kidogo tatizo. Sasa niko na mwenzangu alitoa mchango hapa, na mimi nikasema nawe nitachangia, tutafutie angalau ili turubali tuzibe, lakini mimi naahidi kwamba kwa eneo hili tutakaa tuone muda mchache tunarekebisha. Na haya mengine tutapeleka kwa serikali. Mara mengine mimi naweza kama DC. Maana nikiamua niwezeke nitawezeka hapa. Kwa hiyo wazee wangu, kwa hili nasema tutafanya kazi, tuwe na subra, tuone kwamba hii ni rehema ya Mungu, basi tuwe na moyo wa subra. Baada ya kusema hayo, nimesema kwa niaba ya wenzangu wote niliotoka nao wa manispaa, wale wa ofisini kwangu, lakini na watu wengine ambao tufuatana nao, niseme tuko pamoja na muone kwamba sisi tunawajali watu wetu, wananchi wetu, na ndio maana tukasema tukavunja safari zote hizo tuje hapa leo hii. Wakati tunakuja na mvua hapa, lakini tukasema hapana, kama mvua inanyesha, upepo upo, maana yake bado maafa yako kwa watu, kuna vyakula vimeharibika kidogo kidogo. Kwa hiyo tuje tuwaone, tuwe nayo kwa pamoja.